Kwa jina naitwa Juma Nandonde, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Lindi. Leo napenda kuzungumzia kuhusiana na mashindano ya ligi daraja la pili hatua ya sita bora. Kwanza awali ya yote ni washukuru wenzetu wa bodi ya ligi kwa kutupa nafasi hii na heshima hii ya kuandaa haya mashindano katika hatua ya sita bora. Mashindano haya yanaenda kuchezwa katika viwanja viwili vilivyoko mjini Ruangwa kwa maana ya Majaliwa Stadium na Wonder Kids. Ni mashindano makubwa sana kwa sababu yanaenda kuamua ni timu ipi inashiriki itaenda kupanda ligi daraja la kwanza. Mashindano haya yanatarajia kuanza mwezi wa 7 tarehe 4 ambayo ni kesho. Kwa hiyo na waomba mashabiki wa mpira wa miguu mkoa wa Lindi lakini pia wa Ruangwa wajitokeze kwa wingi viwanjani kushuhudia haya mashindano. Kwa upande wa maandalizi mpaka sasa hivi tumefikia pazuri sana kwa maana ya viwanja vya kuchezea tayari vimeshaandaliwa vya kutosha kwa maana ya asilimia 95 vinaweza vikatumika. Hii ni fursa pia kwa wakazi wa Lindi lakini pia ni wakazi wa Ruangwa kwa sababu uwepo wa hizi timu sita unapelekea kuwa na watu wengi Ruangwa ambao watahitaji huduma za kijamii kama vile chakula, malazi na huduma zingine kama vile usafiri. Kwa hiyo nawaomba wana Ruangwa tushikamane na tuendelee na utaratibu wetu ule ule wa kiungwana wa kupokea wageni na kuwapa huduma zote zinazostahili ili wajisikie wako katika maeneo salama. Mashindano haya ni ya kitaifa. Ruangwa tumepewa heshima tu ya kuandaa haya mashindano ya kitaifa. Kwa hiyo tuchukulie kama ni fursa. Tuchukulie kama ni fursa ili kuwashawishi wenzetu wa bodi ya ligi na TFF waweze kutuletea mashindano mengine. Lakini kwa maana ya matukio ya mpira kwa mkoa wetu, kuna tukio jingine kubwa linaenda kutokea tarehe 8 pale uwanja wa Majaliwa ambapo timu ya Namungo inaenda kuikaribisha timu ya Simba. Kwa hiyo niwaombe na niwaalike mashabiki kuhudhuria kwa wingi siku ambayo wenzetu wa bodi ya ligi na TFF wamepanga kwamba ndio siku ambayo watamkabidhi ubingwa bingwa wetu wa mwaka huu ambaye ni Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia, ni fursa ya michezo mkoani Lindi lakini ni Ruangwa pia. Niwaombe mashabiki wajitokeze kwa wingi. Na michezo yote imeandaliwa vizuri, ulinzi uko salama na maeneo yote yako salama, kwa maana kwamba mashabiki watakuwa salama, wasihofie usalama wao na maandalizi yote yanaenda vizuri.